Vijana katika taifa hili wametakiwa kukoma kuwatishia wabunge waliopiga kura ya kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024, badala yake wafuate utaratibu wa sheria endapo wanataka kuwaadhibu wabunge hao. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Alex Wekesa.
Neno tutamsalimia sio geni kwa vijana mtaani kwa sasa, wengi wa vijana wakiwatishia wabunge waliosema ndio katika kura ya mswada wa fedha bungeni. Kufuatia hayo, mwanaharakati wa kutetea haki za raia katika kaunti ya Bungoma Philip Onyonyi amesema vijana kutoa vitisho na kuharibu mali ya wabunge ni kinyume cha sheria. Badala yake amewarai kufuata utaratibu wa sheria.
Vile vile wanapouliza viongozi wao waulize kwa mujibu wa sheria, badala ya kusema tunaenda kusalamia mbunge, mnaenda kuchapa mbunge. Hiyo utakuwa unavunja sheria ama unalinda sheria? Sasa ukiwa kijana unataka kuonyesha kwamba wewe ni kiongozi wa kesho na unataka kuvunja sheria, tofauti gani wewe na hawa wezi ambao tuko nao ambao wanaiba pesa ya serikali? Mnafanana. Sasa hatuwezi kuamini. Inatakana masuala ya kusema kwenda kusalamia mbunge na kuchapa mbunge na kuhamisha mali yake, hiyo ni kuvunja sheria. Sasa tunapotaka kuleta mabadiliko katika serikali, kupigana na ufisadi, lazima tufuate sheria zetu vile zinavyosema, na zile ambazo hazitulindi tufanye marekebisho ya sheria.
Aidha, kuhusu suala la Rais Ruto kusitisha pendekezo la kuongeza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa serikali wakiwemo wabunge na majaji, Wanyonyi amedai kuwa suala hilo limefanywa kisiasa, kwani tume ya mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC ndiyo pekee ya kuwajibikia suala hilo kwa mujibu wa kisheria na wala sio rais.
Na kupandisha mishahara, mbona wabunge na masenators hawakukataa mishahara yao mwaka uliopita? Kwa maana kila mwaka mshahara ya mfanyikazi wa serikali huwa inaongezwa. Sasa swala hili ni swala la kisiasa, na tunajua wakati huu kila kitu ni siasa. Sasa wananchi lazima pia wakae wajiulize maswali, swala lipi wataweka siasa na swala lipi wataweka mambo ambayo yanawasaidia kupunguza gharama ya maisha ama kuleta mabadiliko ya utawala katika serikali pasipo kubebwa na siasa. Kwa maana
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.